Wewe vipi, mbona unagonga mlango afu bila kuingia ndani?
Mume wangu, unajua wakati naingia hapo getini, mamangu ameniambia ajisikii vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba niende nikamwangalie.
Kwa hilo ndio swala la kukuchanganya wewe. Sasa ilikuwa ni kufanya maamuzi tu ni kwenda chapo.
Sawa mume wangu.
Ila cha msingi zingatia kurudi.
Basi ngoja mimi niende nikamwangalie.
Sawa.
Shemeji, mbona umeleta katika eneo hili? Kulikoni?
Sio kukuleta eneo hili. Naweza nikakufanya kitu chochote mahali popote ninavyojisikia. Na sio wewe tu, hata huyo mume wako. Nenda kumwambia huyo mume wako muda wowote naweza nikafanya kitu ambacho hajawahi kukifikiria katika maisha yake. Toka hapa.
Wewe vipi, mbona uko lesi? Kuna nini? Eh?
Yaani sielewi, yaani nimejikuta niko sehemu ya ajabu.
Sina ajabu?
Ndio.
Alafu nyinyi nawapa onyo. Hayo mambo yenu ya kunifuatilia fuatilia hayo yafe. Itakuja kufa jitu.
Jamani. Kwani kuna nini?
Unadhani kutakuwa kuna jipya gani tena? Si huyu na mume wake uchawi tu umewajaa. Hawana kazi sijui mjini hapa. Mama niingie ndani.
Amuachi. Lo.
Naomba nisubiri basi.
We bwana sikiliza. Mimi nyumba nimeichoka. Sijui unanielewa? Yaani nimeichoka. Mtu usile, ukashiba, usioge ukajisugua. Kuhofia jitu litatokea. Yaani hiyo imeisha. Wanasemaga kushnei babuji. Hapa sirudi tena. Nimeshakwambia hii miezi mitatu iliyobakia tukalipe kodi sehemu nyingine, tukaishi. Umeng'ang'ania kuishi humu, unataka nini? Sasa basi, kwa kuwa umeshang'ang'ania, wewe baki hapa. Mimi napeleka kwa watoto zangu nyumbani. Ukimalizana nalo ndo nitazirudisha hapa. Si unanielewa?
Lakini mke wangu, ungenisikiliza. Mke wangu. Mke wangu.
Huu ni ujinga. Inakuwaje niyakimbia matatizo wakati tunayapitia wote? Acha nirudi. Mwanaume kidodombi wewe.
Wewe vipi? Unaenda wapi?
Nenda ndani kwangu.
Ndani kwako? Hapa ndani kwako?
Ndio.
Ndani kwako sikule.
Mimi kule hata sijui nimefikaje, lakini mbona unapenda kunilaumu bila kunisikiliza?
Wewe usiniambie mimi hujui umefikaje wakati umetoka kule. Wewe chizi, afu wewe nisikilize. Humu ndani mimi sikutaki. Tena shindwa kabisa. Umesikia? Afu nikome kuanzia leo tusijuane. Yaani tusijuane mimi na wewe. Haiwezekani mimi nifanye mambo kama hayo. Hapo mtu wenyewe yule. Si ungetafuta watu wengine kwani unaona watu mpaka pale. Eh? Kwa hiyo mambo yote wewe umesahau sasa, si ndio? Mpaka unaenda kutoka naye, unaenda kulala naye, hapo mimi unaniacha ndani, mimi nimelala au vipi? Mimi nimelala ndani. Wewe unatoka unaenda kwa mshikaji. Si umeona sababu zako? Unaenda kwa mshikaji. Sasa wewe ngoja, mimi hapa na sikutaki. Ushachezea ujana wangu inatosha. Inatosha. Mimi nasema family life.
Bwana
Sitaki, sitaki. Soka, sogea, sogea. Sikutaki. Shamba mimi. Kwa nini usikii? Sitaki usije ndani tena.
bwana toba na vidole vyako bwana.
Usiniambie nitoe vidole, umesikia? Usiniambie nitoe vidole wakati ushaniletea wewe kamwene mkubwa wewe. Alafu wewe Umenikera, umenikwaza sana, umenikwaza. Nakwambia umenikwaza. Na talaka yako utaikuta FB. Nakutumia FB, si una bando? Nitakutumia talaka yako FB. Mimi sikutaki na nakutolea kila kitu chako ndani, ondoka. Nenda kwa mama yako na mimi nenda kwa mama yangu. Mimi sikutaki tena mshamba. Nisikilize, umesikia?
Sasa mimi naenda wapi?
Chukua mzigo wako na nenda toka.
Mbona unakuwa hivyo kwamba hutaki kunielewa lakini?
Nakuaje wewe ulivyokuwa unanifanyia hivyo, ulikuwa unanilala.
Bwana mnipishe bwana.
Hebu toka. Hebu nikwambia sogea huko.
Vipi Joy? Kwema?
Safi tu. Yaani huwezi amini. Yale matatizo ambayo tulikuja kwako ukatupatia dawa bado yanaendelea kwenye nyumba yetu. Imefikia hatua Kombo ananiambia mimi nimechezea uvulana wake, akati yeye mwenyewe pia amechezea usichana wangu na kunifukuza kwake. Kweli
Da, sir. Pole sana Joy. Ila Joy, nikwambie kitu. Najua mimi ni wanaume ambao kati yao nakupenda sana. Sasa je, unaonaje ukaachana mambo yote hayo tukaanza maisha mapya pamoja na mimi?
kwa mwanaume gani mrefu kama fimbo ya purutebo? Haiwezekani. Kwa nini niondoke? Acha tu nirudi nyumbani nikaongea na mume wangu, tutayamaliza.
Mke wangu vipi? Mbona hivyo, kuna nini?
Kweli nilikuwa na nia ya kuondoka, lakini wakati nikiwa njiani nimekutana na mtu kaniambia maneno ya ajabu ambayo hata sijaelewa.
Kenny.
Najua unajiuliza nimefahamu vipi jina lako, lakini sio jina lako tu, hata wewe nakufahamu, na hata nyumbani unapoishi napafahamu. Hapo ulipo umetoka nyumbani kwako kwa sababu umemwona mke wa jirani yako akiwa anatoka ndani ya chumba chako. Epuka kumhukumu mtu kwa kosa asilolifahamu. Ukweli ni kwamba mumeo hakuna chochote anachokifahamu. Hata yule mke wa jirani yako hakuna anachokifahamu. Nikushauri tu, ni vyema ukarudi nyumbani kwako na kuishi na mumeo kama awali kuliko kwenda huko unapoenda.
Kwani wewe ni nani na umefahamu vipi yote haya?
Muda bado. Muda ukifika utafahamu.
Kwa inavyoonekana haya maneno yana kweli ndani yake, kwa sababu unapoondoka nilimsikia mke wa jirani yangu akiongea akilalamika kuwa kwamba mshikaji ni chumbani kwangu. Na mimi vile vile sitoshi, najiuliza amefikaje fikaje chumbani kwangu, ingawa sina mawasiliano naye vizuri.
Haya mambo sijui yataisha lini.